Asante e Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, asante Mungu wa hema la makimbilio. Mungu wangu na Bwana wangu, ninakuhimidi, ninalitukuza jina lako. Ninakaribisha uwepo wako mahali hapa saa hii. Roho Mtakatifu ukawepo mahali hapa. Asante Mungu kwa sababu tunakuhitaji. Asante Mungu kwa sababu una haja na sisi na sisi tuna haja na wewe. Baba, tunakuhitaji kwa sababu wewe ndio kila kitu katika maisha yetu. Wewe ndio siri yetu, wewe ndio siri ya maisha yetu. Baba yangu na Mungu wangu, asante hata kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa. Asante kwa wao walioko hapa na asante kwa hata wale washarika walioko nje ya nchi Baba, wale wote pia wanaotusikiliza kwa njia ya mtandao mahali popote katika ardhi ya Tanzania, mahali popote katika ardhi ya Afrika Mashariki na Afrika nzima, ulimwenguni mote. Baba, tunawaalika Baba saa hii na majira haya, tukihitaji nguvu zako Mungu wetu na Bwana zikawe juu yao. Asante e Bwana wangu kwa sababu unaenda kuwafundisha, unakwenda kuwafungua. Sema nasi, zungumza nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu uchukue nafasi yako ya kiti chako bora kabisa. Praise, tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana kwa jinsi ambavyo mmetuinua asubuhi hii, kwa jinsi ambavyo mmetuandaa. Mungu awabariki sana. Hakuna cha thamani kilicho rahisi. Hakuna cha thamani kilicho rahisi. Hilo ndilo somo letu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya utii wako papo kwa hapo. Hakuna cha thamani kilicho kirahisi. Unaweka zile alama mbili pale, alafu unasema siri ya utii wa papo kwa hapo. Papo kwa papo au papo kwa hapo. Mwalimu atatusaidia Kiswahili kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo somo letu siku ya leo. Na katika somo hilo tutatembea na maandiko kadhaa. Tutatembea na andiko kutoka Wagalatia 6:9, lakini pia tutakuwa na Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi pia tutakuwa na Isaya 6:8. Kwa hiyo kama utaweza kunisikiliza huku ukiendelea kusoma itakusaidia, lakini tutakapofika katika kila kipengele tutasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bado mmelala au bado mmesinzia au bado tumesinzia? Hili ni somo la utangulizi au tunasema somo la msingi. Lakini pia siri hii ambayo tunakwenda kuiona ni mojawapo ya vifungo ambavyo tunavyojua wiki nzima tulikuwa katika kuvunja nini? Kuvunja na kuharibu kila kifungo. Lakini tunapokuwa katika somo la msingi, tunapomwandalia nabii njia, kuna sehemu nyingine kwa nyingine ambazo tunakwenda kufanyaje? Tunakwenda kugusa, ambazo zitatufanya tupate wepesi zaidi wa kuweza kufanyaje? Kumuelewa au kuelewa madhabahu inataka kutuambia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona utulivu kidogo bado? Mungu akubariki sana, tuwe pamoja. Basi karibuni sana katika somo hilo, lakini pia tunawakaribisha washarika wetu wote na wale wanaotuangalia, wanaotufuatilia mtandaoni kutoka sehemu mbalimbali, kutoka pale USA, United States of America, na pia kutoka United Kingdom kule tuna washarika, hata wale washarika wawili watatu walioko China na wenyewe tunawakaribisha. Mungu awabariki sana, na wale walioko sehemu mbalimbali Afrika, hata Afrika Mashariki, hasa walioko nchini Kenya, tunawasalimu na tunawakaribisha. Kama tulivyosema mwanzo, wiki hii nabii amekuwa akifundisha kuhusu kuvunja nini? Kuvunja vifungo. Bwana asifiwe sana kwa wale waliohudhuria. Wale ambao wamebahatika kuhudhuria siku moja au mbili, tupungiane, tusalimiane, ambao na uhakika tutakuwa hatutaachana sana. Amen. Tutakuwa pamoja, kwa hiyo hatutakuwa tumeachana, kwa sababu neno la msingi Halina revision sana kama vile labda nabii anavyokuja katika lile neno ambalo linaandalika sana kutoka madhabahuni ambalo anasafiri nalo wiki nzima, yeye lile ndo analifanyia sana revision. Lakini leo tunahitimisha kwa siri moja kubwa ambayo inafungua au tunaandaa milango ya nabii atakapokuja madhabahuni ili tuweze kwenda kwa wepesi zaidi. Tunaangalia kimojawapo ya kifungo ambacho pia ni kifungo kibaya kama vile ambavyo nabii amekuwa akitufungua wiki hii. Kifungo kibaya zaidi ni kifungo cha kujiuliza uliza maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wanaoandika, kifungo cha kujiuliza uliza maswali mbele ya sauti ya Mungu. Kwa namna moja au nyingine, Mungu amekuwa akisema na wewe au akisema na mimi, akisema na mtu yeyote, lakini katika kusema na wewe tumekuwa katika kujiuliza nini? Maswali. Lakini hapo kwenye kujiuliza maswali unakuta unapoteza hatima yako au unapoteza miujiza yako. Sisemi kwamba hakuna wakati wa kujiuliza maswali, lakini pia inategemea kwamba unajiuliza maswali kwa namna gani, kwa sababu kuna wakati Mungu anataka kusema na wewe papo kwa hapo. Lakini pia tutaenda kuangalia kwa nini kuna wakati Bwana, au tutakwenda kuangalia watumishi ambao Mungu au manabii ambao Mungu alizungumza nao na wakampa majibu papo kwa hapo. Tuangalie madhara yake, na wale ambao waliojiuliza maswali pia na hao tutakwenda kufanyaje? Kuangalia. Alafu na wewe pia na mimi tutajiangalia pia tuko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zaidi ya hayo, Jumapili iliyopita tulikuwa tumejifunza kuhusu somo gani? Wale waliokuweko Jumapili, somo lilikuwa linasemaje? Nimesikia kama yule amejibu alafu ningeshangaa. Mimi niko. Bwana asifiwe sana. Mimi niko. Tulikuwa wote pamoja. Tulijifunza mimi nipo anaposema kwamba mimi nipo. Lakini huyu mimi nipo mara nyingi au wakati mwingi hataki nini? Hataki majadiliano katika maagizo yake. Huyu ambaye tulimwangalia, somo langu la msingi ukiwa unalifuatilia sana, nafikiri utagundua kwamba ni somo linalokuwa endelevu, lakini kwa namna ya akili sana. Kama mtu unaandika ukienda kufuatilia yote ndio unaweza ukayajua. Ni masomo ambayo labda unaweza kusema ni mtiririko wa kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi nipo anaposema hataki majadiliano. Kama hataki majadiliano, anataka nini? Anataka nini? Na hilo swali pia ni ngumu jamani. Hataki majadiliano, anataka nini? Anataka utii. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi, ni yeye. Kama kuna maandiko ambao hana majadiliano, anachohitaji kikubwa zaidi ni nini? Anachohitaji zaidi kikubwa ni utii. Anahitaji ni nini? Utii. Shetani anaweza kuzuia baraka zako au anaweza kuzuia kile ambacho Mungu anataka kusema na wewe kwa kukosa nini? Ikiwa utakuwa huna utii. Ikiwa huna utii. Lakini tunasema kwamba shetani hawezi kuzuia baraka zako ikiwa unatii haraka. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuzuia baraka zako ikiwa unatii haraka. Hapo kabisa shetani hawezi kufanyaje? Hawezi kuzuia baraka zako. Shetani anatumia silaha yake moja kubwa. Kwanza, mojawapo ya shetani ya silaha kubwa kuzuia utii wako ni kuvunjika moyo au kukata nini? Kukata tamaa au kuahirisha mambo. Hiyo ndio siri kubwa shetani anayoitumia ili kukupotezea nini? Muda. Kwa hiyo shetani anachukua timing hapo. Yaani hapo kwenye kuahirisha, hapo kwenye delay ndipo timing yake anapoifanyaje? Anapoichukua.
Mic iko vipi? Tuko sawa? Tuko sawa kwenye mic? Naona kama natumia nguvu kubwa sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapo kwenye kupoteza muda, kwenye delay, kwenye kuvunjika moyo, shetani hapo ndiye nafasi yake moja kubwa sana anayependa kuitumia. Lakini sasa hebu tukaingie kwenye somo pia, nilikuwa kwenye introduction kidogo, tuingie kwenye somo na vipengele vyake. Tutaenda kuangalia madhara ya kujiuliza uliza maswali. Na hapo tutaenda kuwapata watu ambao tunasema Biblia uzuri ina reference. Na Biblia ilikuja, nabii siku moja alisema hapa, unaweza ukaona kuna mambo yameandikwa kwenye Biblia, lakini sasa kuna watu ambaye labda wanayafuata, lakini hayajui mengine yaliandikwa ili tufanyeje, ili tusiyafuate. Tulisoma wiki iliyopita, kama mbili zimepita hapa hilo somo. Tena ilikuwa kwenye somo la nini? La msingi. Kusudi, kwa sababu tuliona mtu kama Suleiman mambo aliyokuwa anafanya, lakini mwisho wa siku alisemaje? Ni ubatili mtupu, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwamba si mambo yote, mambo mengine yameandikwa ili kutufundisha, ili tusifanyeje, ili tusipite huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tusifanyeje, tusipite huko. Lakini tunaenda kuangalia sasa hayo madhara ya kujiuliza uliza maswali. Watu wengi wanakosa miujiza yao si kwa sababu hawana imani. Imani wanayo, si kwa sababu hawana nini? Imani. Imani anao, lakini kwa sababu ya kutafuta pia ushauri edha kwenye miili yao. Yaani wewe mwenyewe pia unaweza ukafika mahali unajionea huruma, unafika mahali unajishauri na mwili wako kabla hujaenda kujishauri labda na familia au na mtu unayemwamini au na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja eh? Najaribu kwenda spidi kidogo kwa sababu pia ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuangalia mfano wa mtu kama nani? Ibrahim. Tunaangalia mfano wa mtu kama nani? Ibrahim. Mwanzo 22. Utasoma Mwanzo 22 yote kwa wakati wako. Utaona hapo. Mungu alimwambia Ibrahim amtoe nani? Amtoe nani? Amtoe Isaka. Ibrahimu baada ya kuambiwa amtoe Isaka hakushauriana na mtu yoyote, wala hakwenda kushauriana na nani? Na yule ampendaye. Wengine wanasema ubavu wangu, wengine wanasema sijui nani hani, lakini sasa sijui miaka hiyo Ibrahimu walikuwa wanamuita nani? Hakushauriana na Isaka. Maanake angeenda kushauriana tu kidogo na Sara. Niliongea siku moja hapa. Sara asingeweza kukubali mtoto aliyemsubiri kwa karibu miaka mia ngapi? 100. Asingeweza kusubiri. Lakini Ibrahim alitii maagizo ya Mungu. Si kwamba Ibrahim labda alikuwa anajua huko mbele labda Mungu ataenda kumpatia kondoo. Hapana. Lile lilikuwa ni fumbo kubwa sana. Ibrahim alitii. Kwa nini Ibrahim alitii? Alijua kwamba maagizo ya Mungu yana expire date. Bwana Yesu asifiwe sana. Maagizo yoyote ya Mungu, maagizo ya madhabahu yana nini? Yana expire date. Ndio maana unakuta tunapokuwa tunashauriwa kwamba hata ibada fulani fulani, ibada za kanisani usikose, kwa sababu unapokuja, kwa mfano ufunuo wa wiki hii ilikuwa kuvunja nini? Vifungo. Sasa ikishapita hiyo imepita. Hata kama ukija sijui nabii unamwambia sijui sikuweza kuhudhuria, sijui ilikuwa nini, lakini sadaka yangu ilikuwa. Sasa tuko kwenye upepo mwingine, kuna expired. Kwa hiyo inabidi uingie gharama kubwa sana ya kuweza kujiunganisha ya toba, kwa sababu yale maagizo expired date yake imeshafika, imeshapita. Kwa hiyo Ibrahim alijua kabisa maagizo haya yana expire, yana expire nini? Yana expire date. Kwa hiyo alichokifanya yeye alfajiri na mapema akakamata sadaka yake, akafanyaje? Akatii. Kwa hiyo ule utii wa Ibrahim ambao haukutaka majadiliano, haukutaka uwe na delay wala uexpire, mpaka leo anaitwa nani?
Anaitwa nani? Anaitwa Baba wa Mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka leo anaitwa nani? Baba wa Mataifa. Nafikiri hapo tumeenda vizuri au tumeuelewa vizuri sana mfano wa Ibrahim. Hakusita sita, hakujiuliza maswali. Sababu kubwa anajua maagizo ya Mungu yana expire. Yaani huenda ile saa ingepita. Hatujui sasa ukombozi ambao tulikuwa nao mpaka sasa hivi kwamba hayo mataifa mengi yangekuwepo au yasingekuwepo, kwa sababu expire date ya Ibrahim kuwa baba wa mataifa mengi ingekuwa imefanyaje? Ingekuwa imepita. Si ajabu labda kile kizazi kingeishia pale, tusingekuweko, maana hata sisi tunasema ni kizazi cha nani? Cha Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Isaya, ambaye Isaya tunampata katika Isaya 6:8. Isaya ngapi? 6:8. Mungu alipouliza ni mtume nani? Isaya hakusita wala hakungoja wala hakusema mimi nikashauriane na mke wangu au na mtu yoyote yule au na yule rafiki yangu mkubwa sana Emmanuel au na yule rafiki yangu mkubwa sana Justini au nani. Hapana. Hakutaka ushauri wa mtu yoyote. Alijibuje Isaya? Wasomaji wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujui Isaya alijibuje jamani. Mtumishi, mtusome Isaya 6:8. Maana naweza nikaonekana natunga hapa.
Isaya 6:8. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Amen. Mimi hapa, yani alisikia sauti on the spot. Akafanyaje? Akajibu, mimi hapa, nitume mimi. Baada ya hapo kitu gani kilichotokea kwa Isaya? Kitu gani kilichotokea kwa Isaya? Alikuwa mfanyabiashara mkubwa, eh? Si alikuwa na magari mengi, si alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana kule Israel? Mbona tunakuwa bubu? Alikuwa mfanyabiashara mkubwa na tajiri sana kule Israel, au alikuwa ni nani? Alikuja akawa nabii mkubwa sana. Baada ya kusikia nini? Baada ya kutii. Alikuja akawa nani? Nabii mkubwa. Ilikuwa ni kasi yake ya kuitikia. Kusikia sauti tu akajibu, mimi hapa, nitume mimi. Hata Bwana Yesu alipata thamani pale kwenye wale watoto wake. Mungu alipouliza ni mtume nani atakaye kwenda badala, hata hilo hatukumbuki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikubali akasema nitume mimi, ndo akaja kutufanyaje? Akaja kutufia. Kama vile Isaya hapa. Kasi yake ya kutii, kasi yako ya utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasi yako ya utii ndiye inayefungua baraka zako, ndiye inayefungua vifungo vyako, ndiye inayekutoa mahali hapo ulipofanyaje, mahali hapo ulipo. Kasi ya utii, kasi ya kuto kujiuliza maswali maswali. Tunakwenda kuangalia tena mfano mwingine. Mfano huu unatoka katika Wafalme wa Kwanza 17. Utasoma kwa wakati wako. Lakini ni mfano wa mjane wa wapi? Wa Kisongwe, wa Sarepta. Elia alimwambia yule mama ampe chakula kwanza. Yule mama angeanza kufikiri fikiri kwa kutumia akili yake, logic yake. Angeona hapa labda angehisi au angeona nitakufa njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwache tu mzee akae hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angeanza kujifikiri fikiri, angeona kwamba angekufa nini? Angekufa njaa. Lakini yule mwanamke alitii hapo hapo kwa hapo. Alitii, mtaenda kusoma. Na kifungo chake cha njaa kikavunjika moja kwa moja. Kweli si kweli? Kikavunjika moja kwa moja, maisha yake yote Hakuwa tena mtu wa njaa au hakuwa tena mtu aliyehangaika na chakula. Kwa hiyo utii wako, utii wa sauti ya Mungu ni mojawapo ya funguo nzuri au ya nyundo nzuri katika kifungo chako. Kutii sauti ya nani? Kutii sauti ya Bwana. Unapopewa maelekezo yoyote na madhabahu, aidha ni ya kutoa sadaka au ya kufanya jambo lolote, na ukaanza kutafuta ushauri, unampa shetani nafasi ya kukuingizia hofu, ya kukuingizia mashaka. Wenyewe wa muujiza wako uko katika hatua yako ya kutii. Muujiza wako upo katika nini? Katika utii. Hapo ndipo penye nini? Penye thamani kubwa ya muujiza wako. Utii. Yaani ule utii, yaani utii unabeba mambo yote ambayo tunafundishwa wapi? Hapa madhabahuni. Yaani haya yote tunaofundishwa, haya yote tunaotembea nayo, kama hatuna utii inakuwa ni nini? Ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine tunaenda kukiangalia ni ustahimilivu. Hakuna kitu cha thamani kilicho nini? Kirahisi. Unahitaji ustahimilivu. Unahitaji kufanyaje? Unahitaji kuvumilia. Wagalatia 6:9 inatuambiaje, mtumishi wa Bwana?
Kitabu cha Wagalatia,
6:9.
Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 9 inasema, tena tusichoke katika kutenda mema.
Tena tusitosha, mtumishi wa Bwana. Tena tusichoke. Kwa hiyo tunahitaji ustanini? Ustahimilivu. Tunahitaji kuvumilia. Hakuna mtu yoyote mashuhuri aliyefika pale kwenye kiti chake bila nini? Bila ustahimilivu, bila kuvumilia. Hata ukikalia kile kiti, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukikalia kile kiti, bado kile kiti hakina mema. Tutaendelea kukupiga mawe tu. Umekaa kwenye kiti cha urais, umekaa kwenye riri, bado unahitaji ustahimilivu. Umekaa katika nafasi yako, umekuwa mfanyabiashara mkubwa, umekuwa mkulima mkubwa, bado unahitaji ustahimilivu, kwa sababu kuna watu bado watakupiga mawe, kuna watu bado wataangalia umefikafikaje pale. Yule mtu yeyote mashuhuri aliyeweza kuwa strong, lazima kuna siri kubwa ambayo ameipitia. Siri ya nini? Ustahimilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nikakupa mfano mmoja ambao mimi labda kuna sehemu ambazo nikipitaga nikimwangalia mtu. Yaani umeshawahi kuonaga wale watu wanaopasua mwamba, wale wanaopasua mawe? Achana hata na ile miamba ya Mererani, sawa? Kuna wale ambao unakuta jiwe analiangalia. Ni jiwe kubwa. Inaweza ikawa kama labda robo ya hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitu alichonacho ni kadogo namna hiyo, anaita sijui patasi, sijui anaita nini. Sorry. Anaingiza, anapiga, wewe unachoona ni cheche tu. Ta, ta. Lakini huku pia anafanyaje? Zile cheche zinafanyaje? Zinamuunguza, zinamchoma. Anapiga, anaweza kapiga mpaka mapigo 100. Lakini lile jiwe halijafanyaje? Halijashtuka. Lakini bado akati tamaa, ataongeza 100, ataendelea mpaka lile jiwe litafanyaje? Litapasuka. Kwa hiyo miujiza mingi inatokea, inakaribia kutokea pale unapokata tamaa. Muujiza wako, yani unahitaji ustahimilivu. Jambo lako unaloliendea, unalolipigania linahitaji nini? Ustahimilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ustahimilivu ni kitu moja muhimu sana. Unaweza ukachoka kuchoka kutenda mema au ukachoka kutenda jambo fulani, lakini kumbe kesho au dakika moja baadaye ndio dakika yote, ndio dakika yote inakuja kuwa, yani unakuja kurejeshewa zote zile, unakuja kufanyaje? Kurejeshewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ustahimilivu uko China, uko Marekani, uko wapi, ustahimilivu ni kitu kikubwa sana kwenye nini? Kwenye baraka zako. Unahitaji Ustahimilivu usio wa kawaida ili uweze kufikia kwenye malengo yako, uweze kufikia kwenye kile ambacho Mungu amefanyaje, amekukusudia. Kwa hiyo ndiye maana tunasema, niliongea hapo juu, kuna mfano Ibrahim alihitajika dhabihu na pia kuna sadaka za papo kwa hapo. Hiyo inaitwa divine speed. Bwana Yesu asifiwe sana. Haina kujiuliza uliza, haina nini, haina maswali. Divine nini? Divine speed. Hii ni wakati ambao unakuta ufunguzi wako unahitaji au unahitajika sadaka ya haraka. Yaani kwa mfano, unaweza kukuta kuna mtu anatoa nini hapa? Shuhuda. Unasikia sauti kabisa, huu shuhuda huu, jambo hili na mimi limenifanyaje? Limenifunga. Na unasikia sauti kabisa, unatakiwa yani kilichomfungua huyu, neno lililomfungua, ngoja nikajiunganisha. Ile sadaka inaweza ikakufungua, yani ikakufanya wewe tena ukawa huna haja na maombi. Yani sio kwamba usifanye maombi kabisa, yani maombi ya Mungu huna tena, kwa sababu kuna mtu ameshakuwa kafara kwenye jambo hilo. Sasa unashindwa kujua kwamba ushuhuda, mtu anapofunguliwa yeye mwenyewe tayari ni kafara kwenye hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ye tayari ni nini? Ni kafara kwenye hilo jambo. Kwa hiyo utakapojiunganisha nalo, tayari ile kafara pale msalabani tayari na wewe inafanyaje? Inakufungua. Tayari inakufungua. Kwa hiyo unaposikia sauti ya Mungu ndani ya moyo wako ikikwambia toa hiki, fanya hivi, hiyo ni sauti ya kukufungua kwenye nini? Kwenye hicho kifungo chako. Tunamrahisishia nabii kazi kidogo, atakapokuja hapa kazi yake iwe rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nini ya neno la nini la msingi. Na unapofika mahali ya kuhitajika kufunguliwa katika nini? Katika kifungo chako. Yaani ni suala la kumsikiliza Mungu, si suala la kutafuta tafuta nini? Ushauri. Sasa kwa mfano kama hapa tulitoka kwenye mfungo wa siku ngapi? 21. Mungu amekuja kusema na wewe. Sasa jamani, wewe unaenda kutafuta ushauri kwa mtu ambaye hajui hata kufunga, kwa mtu ambaye hata hakufunga zile, yaani nafuata nimfuate Emmanuel bwana, nitake ushauri kwa sababu na yeye najua Mungu anaweza kaona, kwa sababu hao walikuwa njia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi anaweza, yani shetani akashindwa kumtumia, akanipa hata ule ushauri wako. Lakini sasa unaenda kumtafuta ushauri kwa mtu ambaye hakuwepo na wewe. Ambaye yani wanasema sijui si wa nini, si wa mbari yako. Lakini yote kwa yote nimeongea mfano tu, unahitaji kusikia sauti ya Mungu na rafiki yako mkubwa Roho Mtakatifu atakachokufanyaje, atakachokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoenda au nabii anapoenda kuhitimisha leo hii, siku hii Jumapili ya leo, kuwa tayari katika vitendo. Hakuna ukombozi wowote, hakuna kuachiliwa kokote bila nini? Bila dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna dhabihu yenye nguvu kama ile inayotolewa kwa utii na amani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utii na nini? Na amani ya moyo wako. Sio utii wa kujilazimisha, hapana. Kwa utii wa moyo wako, lakini kwa spidi, kwa haraka, kwa sababu shetani atatumia hiyo nafasi yako ya delay kwenda kukufanyaje? Kukuharibia mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kiasi kikubwa najua tumeenda pamoja, lakini tuangalie mifano kidogo ambayo nilijaribu kuitafuta ambayo itakusaidia kuona kwenye hili, kuona katika hili jambo ni kwa namna gani utii na delay vilivyoleta nini madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwanzo 19, mstari wa 17 na ule wa 26. Malaika wa Bwana walienda katika familia ya nini? Ya nani? Familia ya nani jamani?
Kuna familia ngapi katika Biblia ambazo malaika walitembelea? Ziko nyingi, eh? Lakini kwenye hii Mwanzo tunaona familia ya nani? Familia ya Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipewa maagizo ile familia, baada ya mambo yale yote wakaambiwa wakimbie. Sawa? Kuponya nini? Kuponya nafsi zao. Wakaambiwa wafanyeje? Wakimbie, wala wasisimame, wala wasigeuke geuke nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitazame nyuma. Yaani ukiondoka, ukiambiwa nenda, wewe ni kwenda. Lakini sasa pale si wote walitii ile sauti, eh? Si wote walitii ile maagizo? Aha, Bwana Yesu asifiwe. Hongera sana. Ilikuwaje hapo? Kuna mtu ambaye hakutii yale maagizo, aligeuka nyuma, si ndio? Akawa mti mzuri wa mzabibu. Alikuwaje? Alikuwa jiwe la chumvi. Bwana Yesu, au utakuwa jiwe la chumvi katika jina la Yesu. Hiyo sio portion yako katika jina la Yesu. Wewe si mtu wa kugeuka nyuma katika jina la Yesu. Wewe ni mtu wa kusikia Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo mke wa Lutu alipata nafasi au alipata nafasi ya kuingia upande wa pili wenye usalama, ambayo ndio divine intervention yako leo inapokufanyaje, inapokuingiza, ndio tunaotembea nayo. Lakini badala ya kutii kwa haraka, moyo wake ulianza kujiuliza uliza maswali. Unajua kuna mtu saizi anajiuliza maswali hivi, si ile kitu ya baridi na yenyewe nimeachana nayo ile saa una kiu umetoka kwenye mizuko, yaani unakaa bado, yaani kule ni kujiuliza wapi, kujikumbusha wapi Misri, eh? Hivi ile kitu ya baridi ile, eh? Yaani saizi hapa unajua kuna zile ibada zetu nyingine, yaani ukitoka badala ya kwenda nyumbani, yaani hata kama nyumbani pale na Biblia yako kwanza yaani kwanza umeshaandaa namna ya kuificha ile Biblia yako, eh? Yaani unapita hapo ukapate moja kwanza, unasema yaani nimekaa kuanzia saa 4 mpaka saa hizi, ngoja nikate kiu afu nikaangalie mama ameweka nini hapo nyumbani. Sasa hiyo mama yeye alienda ibada ya kwanza, umeenda ile ibada ya pili au ya tatu. Kwa hiyo unakuta yeye kashafanyaje? Kashatayarisha. Unasikia eh? Ehe. Unaenda tu pale dakika 5 ngapi? Basi. Unaona? Kwa hiyo unarudi. Sasa hapo inakuwa ni unajiuliza uliza maswali kuhusu kile ulichokiacha kule. Unageuka jiwe la nini? La chumvi. Unageuka kabisa kabisa. Kwa hiyo kusitasita kulimponza nani? Mke wa Nuhu akageuka kuwa jiwe la chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiwe mtu wa kuchelewa chelewa. Divine intervention iliyoko sasa hivi inatakiwa uwe mtu wa kwenda nayo nini? Spidi. Usiwe mtu wa kukaidi nini? Maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapopewa hata lile neno la kinabii, hutakiwi kuchelewa, kwa sababu pale ndipo kwenye nini? Kwenye uponyaji wako. Anaita labda mfano unapewa prophetic warning, unapewa hata onyo la nini? Onyo la kinabii. Mke wa Lutu alikuwa anajua kabisa anakimbia, wanakwenda, lakini onyo lile alikuwa anapaswa kulikumbuka kwamba lilikuwa ni onyo la kinabii. Sipaswi kugeuka wapi? Kugeuka nyuma. Sipaswi kukumbuka yale matamshi au yale mambo yote ya kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haijalishi mahali popote wewe ulipo, sasa hivi naongea na washirika wote, wewe uko China, uko Marekani au uko hapa ndani ya hema la makimbilio. Amen. Unapohitajika kutoa sadaka yako au kufuata maagizo ya madhabahu kwa ajili ya kukutoa Sodoma, unatakiwa kuwa na nini? Na utii, ili usije kugeuka nini? Kuwa jiwe la nini? Jiwe la chumvi. Hautakiwi, yaani kuna mahali Hata kushirikiana na mwili wako. Utii kutokutii kulimwangamiza nani? Mke wa Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tumeangalia hao wengine ambao walitii. Hao wengine ambao walitii masharti. Ibrahim na nani? Isaya. Lakini pia hata Bwana wetu Yesu Kristo alitii nini? Alitii sauti. Ibrahim alitii asubuhi na mapema. Isaya alijibu hapo. Nakupa summary kidogo sasa kwa wale wanaoandika. Asubuhi na mapema akawa baba wa nini? Akawa baba wa mataifa. Isaya alijibu mimi nipo hapo kwa hapo, akawa nani? Nabii mkubwa, nabii wa kimataifa. Amen. Mke wa Lutu alisitasita, akatazama nyuma, akawa nini? Nguzo ya chumvi. Sasa Jumapili hii unapoenda kuvunja vifungo vyako au tunapoenda kupasua vifungo vyako, sawa, unataka kuwa baba wa mataifa au unataka kuwa nguzo ya chumvi? Hilo ni la kwako. Yaani wewe mwenyewe ndio unayeamua sasa. Utakapotoka mahali hapa, je, unataka kuwa sijui, au nikisema baba mtasema naongea na wanaume, sijui mama wa mataifa au baba wa mataifa. Jiweke katika position yako. Unataka au unahitaji kuwa nini? Kuwa nani? Lakini nguzo ya chumvi wote, mwanamke na mwanaume, usiweza kuwa nguzo ya chumvi tu, japo yule alikuwa ni nani? Ni mwanamke. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wewe unapoenda kuchagua mahali pa nini, mahali ambapo unapohitaji kukaa, kumwambia Mungu akuongezee nini? Ustahimilivu. Unahitaji sasa kumwambia Mungu akuongezee. Hapana, hapo nimeongea sio bana. Sasa hata kutaka ustahimilivu unamwambia tena Mungu akuongezee, jamani. Hilo si jukumu lako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo si jukumu lako mwenyewe kuamua wewe mwenyewe kufanyaje, kuongeza nini ile ustamilivu. Unakataa kabisa roho ya kuchoka, roho ya kukata tamaa. Unakataa ile roho ya safari ya kuishia katikati, yaani kufanyaje? Kukatizwa katizwa. Kwa sababu unaenda vizuri, unafuata vizuri, lakini unakatizwa katizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa katika jina la Yesu Kristo hilo yayo yote unafanyaje? Unayakataa. We hui na roho ya kukatizwa katizwa au na roho ya kuchoka. Usije ukawa nani? Ukawa jiwe la chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unamwomba Mungu akupe sikio au masikio ya nini? Ya utii. Sawa. Akupe masikio ya utii. Unachuchumilia utii. Unamkataa ile roho ya shetani ya nini? Ya kuwahi, ya ucheleweshaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tuko makini eh? Kwa hiyo hiyo mitego yote inayokupa delay, inayoleta timing, shetani anayokuletea nayo timing, unatakiwa unafanyaje? Unakataa. Kwa hiyo najua leo unaenda kuvunja kila kifungo chote, vifungo vyote ambavyo vimetembea na wewe kwa muda mrefu. Shetani hatafanyaje? Hata kukatisha tamaa, wala hata kufanyia timing ya namna yoyote ya kukufanya uchoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamenielewa? Mungu akubariki sana. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante Mungu wetu na Bwana kwa kusema nasi katika neno la msingi. Baba, tunasema asante hata tunapoenda tena kuingia madhabahuni mwako kwa ajili ya kusikia neno la leo kutoka kwa mtumishi wako nabii. Baba, tunasema asante kwa sababu Mungu wetu na Bwana ulikuwa una sababu ya mimi kuwepo mahali hapa Bwana. Ninakusihi kwa rehema yako iliyo kuu Bwana, kila mmoja yeyote mwenye sababu ya kuwepo mahali hapa, lakini sababu kubwa Mungu wangu na Bwana ni kiu ya kukutafuta wewe, ni kiu ya kukuhitaji wewe Bwana. Tunakuhitaji Bwana, sema nasi kila mmoja Bwana, ukaseme naye kwa kadiri ya mahitaji yake, lakini kubwa zaidi kuuchuchumilia ufalme wa Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen.